Tuwashukuru sana washabiki wetu, wachezaji na benchi la ufundi kwa mchezo wa jana. Alhamdulillah tumemaliza salama. Inawezekana hatukupata matokeo yanayofurahisha sana washabiki wetu, lakini ukienda kimsingi sio mabaya sana, hatukufungwa. First half kama mlivyoona, timu ilicheza vizuri sana sana sana, tulitengeneza a lot of chances, tulipossess sana, lakini ndio mpira ulivyo. Kuna wakati unaweza ukakusudia kushinda, lakini haikuwa hivyo. Lazima uta lose, lazima utatoka sare. Hiyo ndio football. Yaani tunaweza kukaa tunalaumu kocha, si wachezaji. Guys, guys, hey. Jamani, watu wa mpira nyie. Huu mchezo wa mpira hauwe, yani hata iwe vipi utalaumu tumepoteza sana nafasi wachezaji wetu. Sasa kuna siku inatokea hivyo. Kuna siku timu bora kabisa yenye kila aina ya mchezaji, yenye kila aina ya facilities kwenye timu, yani na tajiri sana, inaenda kufungwa na timu ya kawaida. By the way, Azam is the big club. Big club, big team. Wana quality players. Wamerudi second half wakawa vizuri, wakapambana, wakaja na plan nyingine. Unalaumu, oh, sisi mechi tulikuwa tuimalize first half. Ndio football, tumeshindwa kuimaliza. Sijawahi kusema Simba itashinda kila mechi. Hakuna mahali mtu amewahi kunisikia hivyo. Naweza nikasema Simba this time tutachukua ubingwa, lakini haimaanishi kwamba tutashinda kila mchezo. Hakuna mpira hivyo. Naomba washabiki wazangu wa Simba tuwapongeze kwanza wachezaji wetu. Tungeweza kufungwa, yes, hatujawahi kufungwa na Azam, hatujawahi kufungwa mechi nyingine ya ligi, na haitatokea kwamba kuanzia leo basi Simba itashinda mfululizo mechi zote. Lazima kuna siku tutalose. Sasa psychologically ni waandae washabiki wetu wa mpira, sio tu wa Simba, wa mpira. Kwenye football tuache utani wetu, tuache ushabiki wetu. Lazima timu siku moja ishinde, mechi nyingine ita draw, mechi nyingine itatoka sare. Naomba hili niliweke very clear, lakini niseme tu kwamba kila kitu kiko under control hadi sasa. Bado chances za ubingwa zipo kwa ukubwa ule ule uliokuwepo kabla.
Jesse John, mechi imekuwa naweza kusema ni ya upande mmoja, ni mchezo ambao hatukutarajia uonekane na sura ulionayo mpaka sasa, kwa sababu pace haija balance, lakini pia kiutendaji, tactically, technically timu zimeonekana kuwa na utofauti mkubwa, wakati ambapo tulifikiri kwamba ingekuwa kuna battle ya kutosha, lakini hiyo battle haijaonekana, ile vita ya ushindani haijaonekana sawasawa. Kama vile Azam wamekuja na mawazo ambayo nafikiri ni ya kujihadhari mno. Sasa tahadhari imepitiliza kiasi kwamba wanaonekana kucheza chini sana, na imekuwa ni faida kwa Simba. Timu zote zimecheza kwa ujumla, licha mashambulizi upande mmoja kufika na mengine hafiki na kuingia kwenye penalty box ambako hakukuwa aggressive kivile. Simba amekwenda mara 13 dhidi ya mara 7 za Azam, lakini mara 7 wakiwa ni almost wanavuka kidogo mstari wa penalty area, wanajaribu kutaka kuingia ndani, lakini hawafiki vizuri kutokana na namna jinsi mfumo wao ulivyo, lakini pia na kwa jinsi ambavyo backline ya Simba inavyojipanga na kujaribu kutrack ama kuzuia mashambulizi mapema nje ya mstari wa mwisho au kwenye penalty box. Kwa mita 25 kutoka kwenye goal line umekuwa ni salama sana kwa upande wa Simba, na hivyo kuifanya Azam iingie kwa mashaka na kuishia nje nje huku na kuparaza paraza tu, lakini hawajafanya shambulizi lolote la kutisha, ukiondoa mkwaju mmoja uliopigwa kutoka nje la Bakari Salum Sure Boy, lakini otherwise bado hawajawa na attempt ambazo zinaonekana kwamba wako aggressive sana. Mipira ipigwa golini, Simba amepiga mipira mitano on target, Azam hajapiga mpira hata mmoja off target. Simba mipira mitatu na Azam mitano. Near miss, magoli ambayo ilikuwa ni huenda angeingia kama wangekuwa wametulia Simba ndani ya penalty box matatu na Azam hakuna. Nje ya penalty box Simba hakuna wala Azam hakuna. Mashambulizi kupita pembeni ama mashambulizi yanayojengwa kutokea pembeni kwa maana ya back triangle offense na mwishowe kupata cross, sharp cross ama penetrations. Simba upande wa kushoto cross moja na upande wa kulia mbili, upande wa Azam kushoto moja na kulia tano. Fouls ndani ya penalty box hakuna, nje ya penalty box kati ya box na box Simba 9 na Azam 2. Offside 4 upande wa Simba na Azam hakuna hata offside. Kadi moja kwa Simba Rwanga, Na Azam hakuna goli dakika 27. Kona kwa upande wa Azam moja na Simba kona tatu, mbili upande wa mashariki na moja upande wa magharibi. Viashiria vya kiutendaji katika maana ya ufundi na mbinu, key performance indicators. Midfield ya Simba ni compact kwa maana eneo la katikati alibaki tupu, na ndio maana ameweza kuwa na uwezo wa kumiliki hili pambano kwa muda wote.
Na mtu mmoja anaitwa Kamishna Nyenda ukizungumza KPH, KPI, Key Performance Indicators, anaamua sana.
KPI indicators, yes. Na enjoy, yani ndio viashiria. Huwezi kuwa unaangalia unafanya kazi alafu hakuna viashiria vya ufanisi ama viashiria vya kutofanikiwa. Kwa hiyo midfield ya Simba wako compact muda mwingi, wako katikati, wako wengi wakiwa wanasaidiwa na viungo wa pembeni, wide receivers ama tunaita deep lying midfielders. Wamekosa nafasi za wazi kama nilivyosema pale zile tatu, lakini otherwise wameweza kutumia moja. First touch ya Simba iko vizuri, yani wanaonekana kucheza mpira basic, mpira ambao unaonekana ni rahisi mno, wanaurahisisha hasa Chama pamoja na mwenzie Lali Bwana anafanya mpira unaonekana sio mgumu kivile, kitu ambacho kimekuwa ni faida sana, kwa maana ya kwamba pasi zao nyingi zinakuwa ziko accurate, zinakwenda kwenye elekeo unaotakiwa, lakini pia kwa kujali engo ama pembe ambayo inaweza kaa inastahili kupeleka mpira kwa wakati. Backline iko well organized vizuri, Ame pamoja na mzee Sergio Pasco Wawa wanacheza vizuri pale kwenye supply line, tunaleta mstari wa ugavi. Kiwango cha uchezaji kwa maana ya pamoja ama pasi tunaita panorama range, uwezo wa efficiency ya kusupply mipira ama distribution, football distribution iko vizuri kwa upande wa Simba, wanacheza vizuri na tunaona namna ambavyo wameonekana kuwaelemea zaidi Azam kwa sababu ya mpira kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, na kama kumekuwa na blind passes ambazo hazifiki ni chache sana. Wako aggressive forward line wakiongozwa na Meddie Kagere na akisaidiwa sana na Louis Konde Boy ambaye anaonekana kukimbia na kusumbua ngome ya Simba. Na faida ya Louis ni kwamba anatumia miguu yote miwili interchangeably, anatumia miguu yote miwili kwa 100%. Mpira ukija kushoto Konde Boy ataoperate, mpira ukija kulia Konde Boy ataoperate. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kubadilisha uelekeo, na mara nyingi anakuwa na mazingira ya zigzag run, zigzag movement kwa sababu ya uwezo mzuri wa kutumia miguu yote miwili pasipo na mashaka. Wamekuwa na matumizi mazuri kwenye flank zote mbili, kulia na kushoto, kunaita even operations. Mashariki wanakwenda, kulia wanakwenda. Kwa hiyo imekuwa ni faida kwamba wanacheza mpira ambao umesambaa, wanacheza mpira ambao kama ningekuwa naulizwa ni aina gani ya mpira ningeweza kusema ni continental style. Wanachoangalia ni nafasi zaidi ili wafanye nini, wanatumia zaidi nafasi. Swala nani yuko wapi? Kuna wakati Jesse aliniuliza mtangazaji wetu leo kwamba mbona Rwanga amerudi huku nyuma sana wakati nafasi yake ni juu. Nikamwambia ni kwa sababu ya eneo, namna jinsi central defenders wanavyocheza. Kwa hiyo akiona kuna gap anaingia pale katikati, wanatengeneza back 3 ama mstari wa watu watatu wa mwisho. Azam mwanzoni wanaonekana kama wako organized vizuri kwenye back line, lakini kadiri muda uliokuwa unakwenda wanaonekana kupotea, yani hawakai kwenye zone vizuri. Kwa ile combined defense system inawapa shida, nikaona wanacheza man to man marking, kitu ambacho nafikiri kimewasumbua, na ndio maana Konde Boy yeye ahama, kwa sababu hiyo imekuwa ni shida sana kufanya marking. Goalkeeper brilliant, safi, amesave mipira mingi, amekilia mipira mingi, lakini yuko steady, ni mzuri sana kwenye goalkeeping manipulation na ni mzuri sana kwenye timing. Akiona shambulizi limekuja vibaya, anakimbia kutoka kwenye mstari wa goal na anakwenda kupambana na mshambuliaji, tunaita rush out. Lakini kwenye kupunch pia yuko vizuri.